Mahali pengine umekutwa na kitu, uko kwenye changamoto ambayo hata haujui, vita vimekusonga hata haujui ufanye nini. Magonjwa yamekusonga, unaenda kwa daktari, daktari huyo anakuambia hivi, daktari huyo anakuambia hivi, hata hujui ni dawa gani unywe, hujui ni hospitali gani tena uende, hata hujui cha kufanya. Yehoshafati akasarenda, akasema mimi Bwana siwezi kushindana na hawa adui zangu, wala sijui nifanye nini. Yani wazungu wanasema I'm just stranded. I'm just stuck. Yani nimekwama. Bwana nataka unikwamue hapa. Na sio yeye peke yake. Mstari wa 13 anasema wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Tafsiri za Kiingereza zinasema wao pamoja na wake zao na watoto wao wakubwa na vitoto vichanga. Bwana Yesu asifiwe. Vile vichanga ambavyo havijui hata kuomba, vile vichanga ambavyo havijamjua Mungu, lakini akavileta katika nyumba ya Bwana ili iwe ishara ya kusema sisi kwa pamoja tunakubaliana kwamba kwa nguvu zetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwendee Mungu, usiache. Mwambie haja ya moyo wako. Mulilie Mungu katika changamoto yako, mahali ambapo unajua kwamba nimefika mahali nimekwama, mwendee Mungu umwambie hapa nimekwama. Kama ni kitu cha kifamilia, shirikisha familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanasema, sisi Bwana changamoto hizi za kifamilia tusiwashirikishe watoto wetu, maana sasa wataona baba mzima amepigika. Anaenda anajifungia chumbani, analia peke yake huko, analia, analia, akimaliza ananawa uso, anatoka anawachangamkia watoto. Shirikisha watoto wako ili ushindi utakapopatikana wapate cha kusimulia, waseme hakika tumemuona Mungu wa baba yetu. Tulikuwa mahali pagumu, lakini Mungu ametutetea. Baba yetu alitukusanya, tuliomba, tulimsihi Mungu, na sasa tumeuona wema wake.